Mapema leo hii Agosti 29 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2024, star muziki wa Bongo Flava Marioo ambaye pia ni bosi wa record label ya Bad Nation amemtambulisha msanii wake mpya ambaye atakuwa ni msanii wake wa kwanza kwenye record label ya Bad Nation. Na kama umebahatika kwa siku ya leo kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka itakuwa umekutana na hii taarifa ambayo inamhusisha Marioo kuweza kumtambulisha msanii wake mpya ambaye atakuwa ni msanii wake wa kwanza, kwa maana first born kwenye record label ya Bad Nation. Na hadi hivi sasa Marioo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka posti tatu tofauti ambazo zote zikimtambulisha msanii wake mpya ambaye atasimamiwa na uongozi wa record label ya Bad Nation. Na mapema kabisa leo hii Agosti 29 majira ya asubuhi, Marioo aliwatambulisha mashabiki wake lakini pia mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwamba kuna msanii ambaye tayari ameshamsaini kwenye record label ya Bad Nation na atakuwa ndo msanii wake wa kwanza kwa mwaka huu 2024 ambaye atakuwa ni first born wa record label ya Bad Nation. Na taarifa hiyo ilikuwa ni moja kati ya taarifa kubwa kwa siku ya leo na ikapokelewa kwa ukubwa sana na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kwa hatua ambayo Marioo ameweza kuifikia kuanzisha lebo, lakini pia kuanza kuwasimamia wasanii kupitia kwenye record label yake. Na kama hapa jinsi ambavyo unaona, hii ndio posti ya kwanza ya Marioo ambayo aliiposti akimtambulisha msanii wake mpya. Lakini kwa upande wa sura imekuwa ni ngumu kuweza kumtambua hapa kwa sababu sura yake imefichwa, kwa hiyo imekuwa ni ngumu kuweza kumtambua. Na kwenye posti hii Marioo alikuja kusindikiza na caption ya kumkaribisha msanii huyu kwa kuandika "Welcome to the Bad Nation Young King." Hiyo ni caption ambayo Marioo alikuja kuiandika kwenye hii posti akimkaribisha msanii wake mpya kwenye record label ya Bad Nation. Lakini pia kwa baadaye Marioo alikuja kuweka post nyingine ya pili ambayo ikiendelea kumkaribisha msanii mpya wa record label ya Bad Nation. Na hapa kwenye upande wa hii post ya pili kuna video ambayo alikuja kuiposti hapa, na video hii ikimuonyesha Marioo akiwa na msanii wake mpya, na hapa kwa sura ya msanii wake mpya ikiwa imeonekana. Na kwa hapa baadhi ya watu wameweza kumfahamu kutokana na sura yake hapa imewekwa wazi kabisa. Lakini pia muda mchache ambao ulipita Marioo alikuja kuweka post nyingine, na hii ni post ya tatu ambayo akiendelea kumkaribisha msanii wake mpya kwenye record label ya Bad Nation. Na kwenye hii post ya tatu kuna picha nyingi sana ambazo alikuja kuziweka, na hapa zikimuonyesha kwa uwazi kabisa msanii mpya ambaye ni first born wa record label ya Bad Nation. Na kama ambavyo unaona hizi picha tofauti na zikimuonyesha msanii wa Marioo akiwa kwenye mapozi tofauti, inamuonyesha kwa ukaribu kabisa, na hapa sura yake inaonekana kwa uwazi kabisa. Naamini kuna watu wengi sana ambao kwa wakati huu wanatamani kumfahamu sana msanii wa Marioo ambaye ni msanii wa kwanza kwenye record label ya Bad Nation. Naamini wapo watu ambao before ya kutambulishwa kwenye record label ya Bad Nation, kuna baadhi ya watu ambao wanamfahamu kabla ya hapo. Kwa mfano hata mimi binafsi namfahamu kabla ya kutambulishwa kwenye record label ya Bad Nation. Lakini kwa wale ambao hamfahamu, huyu msanii anafahamika kwa jina la Stan, ni moja kati ya waimbaji wazuri sana. Ni kwa sababu Stan ameshapita kwenye vyuo mbalimbali vya kimuziki na kujifunza masuala ya kimuziki. Lakini pia binafsi amebarikiwa kuwa na uwezo wa kutumia ala mbalimbali za kimuziki. Kwa mfano ana uwezo wa kutumia gitaa pamoja na ala nyingine za kimuziki. Lakini pia wengi wetu tulimfahamu kupitia kwenye series ya Chumvi Nyingi, na soundtrack ambazo zilitumika kwenye series ya Chumvi Nyingi zikampatia nafasi ya kuaminika zaidi kwa watu mbalimbali. Na kwa hapa Marioo kumchukua Stan na kuweza kumweka kwenye record label ya Bad Nation, bila shaka itakuwa hajabahatisha, na ndio maana akaamua kumvuta na kumweka kwenye record label ya Bad Nation. Kikubwa zaidi, tuendelee kumpa nafasi ya kuweza kumsikiliza na kumwamini na kuweza kusikiliza project ambazo zitakuja akiwa chini ya record label ya Bad Nation. Lakini pia ni kukumbushe kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, na kusi uweze kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.
Kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.